Hello, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Kama ilivyokuwa sija ninio kwa muda mrefu, ulikoko corona imenipoteza kiasi. Kwa majina naitwa Aunty Ruky na msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Leo napenda kuzungumzia kuhusu watoto. Tuseme wakienda mahali, watoto wa kutoka kujizururia tu. Na we mama hujishughulishi. We kazi yako kumwambia mtoto, nenda ukacheze, nenda wapi? Hao mwambie mtoto akacheze, ataenda vipi mtoto wa kucheza? Alafu uwe hata huna wasiwasi mwenyewe mama, unketi nyumbani hata huna nafasi. Mtoto hujui wafanya nini, mtoto hujui yuko wapi, mtoto hujui waomba, mpaka mwisho watoto wa siku hizi wankaa kazi yao kuomba, wakisema majumbani kwao sijui baba na mama wankufa kwa sababu hawana nafasi ya kurudi nyumbani. Mama huna wasiwasi kuuliza huyu asharudi. Yaani mtoto akishatoka wewe washukuru mzazi, ukaa nyumbani wapika, ukilala, ukifanyaje, mtoto huna habari naye. Ndo hapo watoto siku hizi, watoto ndo utaona watoto wanapotea, watoto wanakuwa majambazi, watoto wanakuwa vituko vituko duniani jamani. Tuangalieni watoto wazazi. Watoto wakitoka lazima mjue watoto wako wapi. Watoto wakienda lazima waage, waseme niko mahali fulani. Na wewe pia uko na wasiwasi kama mzazi. Kama siku hizi kuna masimu, unapiga simu unamuuliza mtoto wako wapi. Japo ndio labda mtu anaweza kudanganya niko mahali fulani lakini hayuko, lakini at least anajua kuna mtu anamwangalia yani mienendo yao. Kama siku hizi watoto yani wanakuwa wapotea, kuna hao watoto kufanywa vibaya, kuna watoto sijui kuchukuliwa, sijui kunyonywa damu. Kwa sababu gani? Malezi ya nyumbani. Wazazi hawaangalii watoto. Sijui wanasikia raha ile mtoto akizunguka, sijui nini, mpaka mwisho mtoto yaenda mpaka yuwa jambazi. Maanake hushughuliki, hata akija mtoto humshughuliki, humuulizi unshinda wapi, humuulizi umfanyaje. Mwanzo mtoto hata akija anshiba, humuulizi anshiba wapi, na wewe umpika chakula. Sasa si hiyo ndio chanzo cha watoto kuharibika? Jamani kina mama, jamani wazazi, haswa kina mama. Manake wengi kina mama ndio twashinda nyumbani. Watoto ndo majukumu yenu. Wababa wako huko nje wanakwenda kutafuta riziki. Kwa hivyo kina mama tutunze watoto wasije wakaharibika. Dunia sio kama kitambo. Dunia haina huruma hii siku hizi. Haya yangu ni hayo, kina mama na kina dada, yani wazazi kijumla, tuangalie watoto wanapokwenda, tujue wanapokwenda, tujue wanakoshinda, tujue yani siku hata kama mtoto ameenda kama kwa mfano mtoto wako ni mkubwa akienda kujiburudisha, pia lazima ujue mtoto yuko wapi. Lakini yangu ndio hayo, asanteni. Usisahau kusubscribe. Thank you.